Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 23 na 24. Kutembea katika Roho Mtakatifu. Kutembea katika Roho Mtakatifu. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 na mstari wa 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu au waabuduo halisi wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Tunapozungumza roho, ina maana kwamba Mungu haonekani. Huwezi kumwona kwa macho ya nyama. Bwana asifiwe. Na kwa jinsi hiyo Mungu alipo, haijalishi pakoje. Si majengo yanayosababisha Mungu apate kuabudiwa mahali halisi. Amen. Kwa hiyo si majengo. Nimewahi kuona mahali watu wanamwabudu kwa nguvu, lakini ilikuwa ni gerezani. Na sehemu nyingine nikakuta chini ya mti, lakini Roho Mtakatifu alikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima uwepo ushirika, uhusiano kati ya muumini na Mungu wake. Uhusiano wa rohoni, ushirika wako wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Na hilo ndio la muhimu, ushirika wako wewe na Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuponya. Na haya yote lazima yatendeke katika imani. Haleluya. Kwa hiyo hatutengenezi kitu cha mfano tukikiangalia alafu tukakianza tukakiabudu. Hapa mbele yetu sisi hatuna sanamu ya kuiabudu, lakini tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kutoka ndani ya mioyo yetu tunamwabudu, tunamsifu, tunamwinua, tunamuomba, na anatenda ishara, maajabu na miujiza maishani mwetu kwa sababu anasikia na kutenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni roho. Mungu wetu sio kitu fulani, sio jiwe, hapana. Wala sio mlima. Na huyu mwanamke ukisoma kuanzia katika hii sura ya 4, alikuwa mwanamke Msamaria aliyesema kwamba sisi tunamwabudu Mungu katika mlima huu. Yesu akamwambia umefika wakati sasa watu waabuduo halisi lazima waabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa maana ibada ya mtu aliyeokoka inaanzia ndani ya moyo. Akiwa huko nyumbani anamwabudu Mungu wake. Anapotembea anamwabudu Mungu wake. Kwenye biashara zake anamwabudu Mungu wake. Kazini tunamwabudu Mungu wetu. Ibada iko ndani. Haleluya. Maana Mungu wetu ni roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wanaoabudu sanamu lazima waende kwanza hekaluni wakaiabudu ile sanamu kwa sababu inakaa mahali pamoja. Lakini sisi Mungu wetu yuko mahali popote pale, hata hapa yupo, tunamwabudu katika roho. Tumekusanyika ili tupate kumwabudu. Amen. Biblia inasema wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina lake, Mungu anakuwepo katikati yao. Kwa hiyo cha muhimu ni kukusanyika. Pale tunapokusanyika Mungu anakuwepo hapo. Bwana asifiwe. Juzi tulipokuwa hapo kwenye ibada pale nyumba kwa nyumba, hatukuwa wengi kama tulivyokuwa, lakini Bwana alikuwepo kulidhihirisha na kulithibitisha neno lake katikati ya jamii ile. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwepo katikati yetu kwa sababu yeye ni roho. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 22, Biblia inasema, Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata ziwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho ambayo ampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya rohoni yanatambulikana na watu wa rohoni au kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Sasa roho na mwili zimepingana, maandiko yanasema zipo katika vita daima, hazikubaliani. Roho inataka kumfurahisha na kumcha Mungu wake. Mwili huu, Biblia inasema tumetengenezwa, tuliumbwa kwa udongo. Huu mwili ni wa duniani na utabaki hapa hapa duniani, hautaenda mbinguni. Haleluya. Huo mwili wako hautaenda mbinguni, utabaki wapi? Ndio maana siku ya mazishi yako watasema kwa mavumbini ulitoka, mavumbini tunafanya nini? Tunakurudisha. Na adui yetu wa kwanza sisi watu tuliokoka ni mwili wako. Amen. Adui yako ya kwanza ni mwili. Kwa sababu mwili unataka uufurahishe, uupendezeshe na mambo ya dunia. Lakini roho yako inataka impendezeshe Mungu. Sasa maandiko yanasema vitu hivi vimepingana. Haleluya. Havikubaliana. Anasema hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata mwezi kufanya mnayoyataka. Yale tunayotaka mara nyingi hatupendi kufanya. Mwili ndio unasababisha leo tuchelewe kanisani. Amen. Bwana asifiwe. Kama wewe umechelewa kanisani, wewe jiulize moyoni mwako. Mimi sitaki nikuambie wewe na wewe hatufanyi adhabu hapa. Lakini jiulize moyoni mwako kilichokuchelewesha wewe nini? Amen. Si ni mambo ya mwilini tu. Unachagua leo nivae nguo ipi? Tangu jana hujapanga, unaanza kuchambua hii, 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 hii. Saa zinaenda. Haya, kwenda kuoga. Unamaliza mara mafuta unapaka, mara kula. Mwili unautengeneza mwili tu. Saa ibada imeshafika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo tayari unamkosa Mungu kwa sababu ya kutaka tu kujiandaa ili uende wapi? Ibadani. Sasa hivi vitu vimepingana na roho. Roho inataka ifike nyumbani mwa Mungu imwabudu Mungu wake. Lakini mwili unaanza kutuchelewesha na kusababisha vitu vya mwilini vishindwe kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa anasema kama hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mungu tunapotembea katika mwili. Amen. Ili tutembee rohoni lazima tuunyamazishe mwili. Mwili lazima unyamaze kimya. Lazima mwili utii mambo ya rohoni. Amen. Tunapomwomba Mungu, tunapofunga na kuomba, tunafanya roho ziwe na nguvu na miili iwe dhaifu. Tunasababisha tupate kuwa na uwezo wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Na pale ndipo ushindi wetu unapokuwepo. Maana tukishinda katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, tunaweza tukashinda vizuri kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Ukishinda katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili unatii. Amen. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa mwili unatii. Ndio maana ukifunga na kuomba wengine wanashindwa, si ndio jamani? Anafunga na kuomba, ikifika saa 6 ile mwili unaanza kukataa. Anasema anaanza kusikia kizunguzungu. Sio kizunguzungu, ni mwili wenyewe hautaki. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, nikaanza kusikia kizunguzungu.
Kemea kizunguzungu kinyamaze, kwa sababu upo kwenye mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tutimize mapenzi ya Roho. Roho inataka iwe na njaa, ikutane na Mungu wake, imche Mungu wake, imwishie nyumba Mungu wake, itembee na Mungu wake. Sasa katika kufanya hivyo unasababisha mwili udhoofike, mapenzi ya mwili yanashindwa. Yeyote anayeomba kwa bidii anasababisha roho yake iwe na nguvu, mwili unashindwa. Haleluya. Ukiomba huwezi kutukana. Haleluya. Ukiomba huwezi kwenda kuiba. Ukiomba huwezi kufanya kitu chochote kibaya kwa sababu upo kwenye maombi. Si ndio jamani? Kwa hiyo roho yako inakuwa na nguvu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Biblia inazungumza hapa kazi au matendo ya mwili ni matendo gani? Tumesema mstari ule wa 19. Haya yote ni matendo ya mwili. Tukiwa nayo hayo hatuwezi kutembea rohoni. Amen. Bwana asifiwe. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana kama hayo. Sijui kama kuna lililokukwepa hapo. Bwana asifiwe. Kama moja limekukwepa, lingine limekukamata. Na dhambi ni dhambi tu. Bwana asifiwe. Hamna dhambi ndogo. So, mimi sina kuaga na fitina tu. Haya mengine sifanye, lakini si nilimfitini tu yule siku moja. Tayari umeshakamatwa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sikujua kama ni uzushi, nilisema sikujua kama ni uzushi, na we ni mzushi. Kwa sababu umezusha, umesema kitu ambacho huna uhakika nacho. Haleluya. Ungenyamazia usingekuwepo miongoni mwa wazushi. Uliposikia ungenyamaza kwa sababu huna uhakika na unachokisema. Haleluya. Mwili unataka kufanya matendo ya mwili, kufurahisha mwili. Mwili unapenda kufurahi, kufurahisha mwili. Bwana asifiwe. Usiufurahishe mwili, mfurahishe Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura 3. Kutembea katika Roho. Tunahitaji sisi tutembee katika Roho ili tupate kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sura ya 3 na mstari wa 3, Biblia inasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa anazungumza Mtume Paulo, anawaambia Wakorintho kwamba wana tabia za mwilini. Bwana asifiwe. Maana anasema kama kwenu kuna fitina, kuna mambo ya usuda na mambo hayo, hiyo ni tabia inaonyesha kwamba ni watu wa mwilini. Kwa hiyo waliacha kutembea rohoni. Wakitembea rohoni watasababishwa matunda ya Roho Mtakatifu ambayo nimesema mstari wa 22 yawepo ndani ya maisha yao: furaha, amani, upendo, utu wema, fadhili. Hivi vyote vinatupa nje fitina, husuda na vitu vyote visivyofaa. Hivyo vyote vinaondolewa katikati ya waamini kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu yanatenda kazi yakiwaungamanisha kama mwili wa Kristo kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Roho inataka kufanya mapenzi ya Mungu. Roho inataka itosheleze kufanya mapenzi ya Mungu siku zote. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9, aliyepata asome. Warumi sura ya 5, sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Amen. 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Bwana asifiwe. Nia ya mwili wako wewe ni nini? Mauti. Nia ya miili yetu haitaki tuishi. Miili yetu inataka sisi tufe. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka wafe? Ngoja nimeniishe. Bwana asifiwe. Nilikuwa na maana nyosha mkono. Haleluya. Kama unataka kufa nyosha mkono. Wangapi wanataka kuishi? Haleluya. Manake lazima kuhakikisha mwili wako unanyamazishwa kimya. Haleluya. Ili roho yako ipate nguvu, kwa sababu nia ya mwili sisi haitutakii mema. Mwili haukutakii mema. Mwili unataka kukukosanisha wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya roho ni uzima na amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uruhusu Roho wa Mungu ndani ya maisha yako akutawale, akuongoze, ayafanye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hicho ni kitu cha kutumainia, cha kukifuatilia, kukipigania katika maisha yako. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Unaweza kuwa kanisani ukasikiliza neno la Mungu ukasema kweli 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 kweli, ukajisikia toba na kuweka vizuri mambo yako, lakini ukifika nyumbani mwili unaanza kupata nguvu tena. Bwana asifiwe. Mwili unaanza kupata nguvu tena, unaanza kushindana. Si pale ilikuwa kanisani, si ilikuwa kanisani. Sasa mwisho mwili unaanza kukushawishi kufanya tena mambo ya mwilini. Haleluya. Alafu unakuja kanisani unasikia tena huzuni. Amen. Kwa sababu ushakosesha unasikia huzuni. Kwa sababu gani? Roho yako, mwili wako unataka mauti na roho inataka uzima. Kwa hiyo mashindano yanakuwepo. Ndio maana tunapomkosea Mungu tunasikia huzuni moyoni. Kwa nini? Roho inakuambia sasa, mbona umechagua mauti? Mbona hujachagua uzima? Amen. Mbona umechagua mauti? Kwa sababu mbona ulikuwa unaenda vizuri? Mbona ulipompokea Yesu Kristo ulienda vizuri? Ukawa unatembea vizuri katika kuyafanya mapenzi ya Mungu? Mbona umeiacha njia? Kwa hiyo roho yako inaanza kuhuzunishwa na wewe. Na wewe moyo wako unaanza kuinama, nimekoseaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya kupata wokovu tunaanza ukurasa mpya katika maisha yetu sisi. Tunakuwa viumbe vipya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Andiko ambalo wengi tunalifahamu hata kwa kichwa. Amen. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapompata Yesu maishani mwetu, tunaanza ukurasa mpya wa maisha mapya katika Kristo. Amen. Maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Ya kale yamepita. Mtu asikuhukumu kwa yale uliyokuwa umeyafanya zamani. Amen. Kwa sababu umeanza ukurasa mpya pamoja na Yesu. Na Yesu anakuanzishia ukurasa mwingine wa maisha yako mapya pamoja naye. Amen. Maana amekuokoa. Umekubali uongozwe na Roho. Utembee katika Roho Mtakatifu. Utembee katika maongozi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7, ukifika soma. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na 7, neno la Mungu linasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Amen. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tunafanyika viumbe vipya kwa sababu ile utu wetu wa kale, ile hali yetu ya dhambi ilisulubishwa pamoja na Yesu alipokufa. Bwana asifiwe sana. Ili tufanyike kuwa huko viumbe vipya. Amen. Ndio maana kitabu cha Wagalatia 5:22 anasema baada ya kuokoka tunapokea zile Roho wa Mungu ambaye anatuongoza. Furaha, amani, utu wema, fadhili. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tutazaa matunda. Kama tutamkubali Roho Mtakatifu atuongoze maishani mwetu, tutazaa matunda. Amen. Mtu akishaokoka haangaliwi jinsi anavyofanya tu bidii katika Mungu au miujiza anayotenda. Kipimo kizuri cha mtu wa Mungu ni matunda ya Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Matunda ya Roho Mtakatifu huwezi kuigiliza. Unaweza kuigiliza miujiza, lakini huwezi kuigiliza matunda ya Roho Mtakatifu. Amen. Wakati mwingine hata karama fulani unaweza ukaigiliza wakati haipo ndani yako, lakini huwezi kuigiliza matunda ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yale yanajizalisha ndani ya mtu ambaye ameokolewa. Amen. Huwezi mchungwa hawezi kuzaa maembe. Amen. Mlimau hawezi kuzaa maembe, kwa sababu asili ya mlimau ni kutoa matunda ya malimau. Sasa katika maisha yetu ya wokovu huwezi kutoa matunda nje ya yale ambayo yako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine watu wanapotea kwa sababu wanafuata miujiza, wakati miujiza mingine si ya Mungu. Haleluya. Wanafuatilia miujiza wakati kuna miujiza inaigizwa, inaigilizwa. Haleluya. Musa alipomweka ile fimbo yake ilipogeuka nyoka, walikuwepo na wachawi nao wakabadilisha fimbo zao zikawa nyoka. Japo kwa tofauti ya nyoka wa Musa na wale wachawi, nyoka wa Musa aliwameza nyoka wote wa wachawi. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaweza kupata somo kwamba je, wachawi hawakufanya na wao nyoka? Walifanya. Lakini je, tofauti ya nyoka wa wachawi na nyoka wa Musa ni nini? Nyoka wa Musa alikuwa ametoka kwa Mungu, na nyoka wa wachawi walitengenezwa kichawi, kishetani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia muujiza unaweza ukaigiliza, lakini huwezi kuigiliza matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Haleluya. Na tumesema matunda ya Roho Mtakatifu ni furaha, amani, upendo, utu wema, fadhili, kiasi na mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuzae matunda ya Roho Mtakatifu maishani mwetu. Yohana 15 mstari wa 2. Ukifika soma Yohana 15 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatuambia hivi, kila tawi lizaalo hulisafisha. Ukianza kuzaa, Yesu anakusafisha ili uzae sana. Na usipozaa, hiyo tawi analikata, analitupa mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi lazima tuzae.
Kama tukitembea au tukiendeshwa na Roho Mtakatifu, tutazaa matunda. Na matunda yetu yataonekana katika maisha yetu ya Kikristo. Katika maisha yako ya wokovu, watu wataona matunda. Na watu watapenda kuchuma matunda kutoka kwako. Bwana asifiwe. Wewe uliokoka utawavuta wengi kwa Kristo kwa sababu watafurahia matunda uliyoyazaa. Muumini lazima uwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Mungu yatakayovuta wengine kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapasa tuzae matunda. Na matunda yanazungumza katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Wote tumesoma pale mengi tu. Yale huwezi kuigiza. Haleluya. Roho ya fadhili huwezi kuigiza. Amen. Huwezi kujifanya una furaha, utacheka cheka hapo baada ya dakika chache tu utajisahau, tutaiona huzuni yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa na mtoto wangu mmoja kama anajifanya wakati mwingine kama anakucheka anakuonyesha meno tu. Lakini sio anafurahi, anataka tu na unajua huyu anajifanya hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata ukionyesha meno utajifanya tu kwamba unacheka, lakini haucheki kutoka ndani. Furaha huigilizi. Haleluya. Inatoka ndani. Lakini bii yake matunda ni kuwaleta watu kwa Yesu. Na hilo ni agizo ambalo watu wa Kristo wote waliokolewa wamepewa na Mungu. Si agizo la mchungaji wala si agizo la mzee wa kanisa, ni agizo la muumini kwamba tuwalete watu wengi kwa Yesu. Haleluya. Sasa tutazaaje matunda? Ili tuweje? Ili tupate kuzaa matunda. Tufanyeje ili tuzae matunda? Tuangalia mambo matatu, yapo mengi, lakini tuangalie mambo matatu ya muhimu. La kwanza, kuitoa miili yetu. Warumi sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kuitoa miili yetu. Soma Warumi 1:2, 12.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Haleluya. Anasema kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Unajua dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Manake tuitoe miili yetu iwe dhabihu, tujidhabihu kwa Mungu. Amen. Kujidhabihu kwa Mungu ni kujitoa, kuto kufuata mapenzi ya mwili, kuto kutaka kufurahisha mwili, kutotaka kuupendezesha mwili, lakini tunaudhabihu mwili, maanake tunaufanya mwili wetu ufe na roho yetu iwe na nguvu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Maanake hapo tunajitoa kwa Mungu. Dunia ipate hasara kwako. Ili utembee katika Roho Mtakatifu, lazima dunia ipate hasara katika maisha yako. Haleluya. Jitoe kwa Mungu. Tena ujitoe kikamilifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ujitoe kikamilifu. Usijitoe nusu nusu. Usifanye usiwe nusu kwa Mungu, nusu kwa shetani. Biblia anasema, Mungu anasema atakutapika. Amen. Usiwe vuguvugu, uwe moto. Namba 2, baada ya kujitoa lazima ujifunze kujifunza neno lake na kuomba.
Jifunze neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Uishi katika hilo neno. Ukae ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujifunze na uliishi hilo neno la Mungu katika maisha yako. Katika kitabu cha Wakolosai sura ile 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Amen. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Mtunga Zaburi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. 119 Zaburi mstari wa 105 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu na mwanga wa njia yangu. Manake unahitaji kuongozwa na neno la Mungu. Lile neno likikuongoza litakusababisha wewe mwanga wa njia unayoipita. Haleluya. Ili usipotee. Haleluya. Kukaa ndani ya neno. Yohana 15 mstari wa 3 soma. Yohana 15 mstari wa 3.
Yohana 15 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Haleluya. Neno ambalo Kristo ametuambia tunapoliweka ndani ya mioyo yetu linatusafisha. Unapolisoma neno la Mungu linakusafisha, linaondoa vikwazo, linaondoa tabu fulani na mateso, ili upate kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ukae ndani ya neno, ufichwe ndani ya neno la Mungu. Lakini utafichwaje neno la Mungu kama wewe siku zote hata kulisoma ulisomi neno la Mungu? Mpaka uende leo umesikiliza neno la Mungu Jumapili, mpaka Jumapili ijayo ndio utakaposikia tena neno la Mungu. Hauwezi kuchukuliwa na neno. Neno la Mungu haliwezi kukufunika. Neno la Mungu litakuwa mbali na wewe. Lazima ujifunze neno la Mungu, ukae na neno la Mungu. Amen. Uzuri wa kuwa na neno la Mungu, hauwezi kubabaishwa na imani. Hauwezi kutupwa huko na huko na upepo wa imani zisizokuwa thabiti, kwa sababu neno litakuwa limejaa ndani ya moyo wako. Haleluya. Kaa ndani ya neno. Kaa ndani ya neno. Ishi ndani ya neno. Ongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu litakutakasa. Neno la Mungu litakusafisha. Neno la Mungu litakuimarisha katika maisha yako ya wokovu. Amen. Bwana asifiwe. Usiwe mlokole mvivu wa kusoma neno la Mungu. Mwambie jirani yako usiwe mvivu. Usome neno, likae ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma neno la Mungu, unajua roho ni sawa na mwili pia. Mwili si tunaulisha, tunauvisha, tunaupaka na mafuta. Roho nayo inatakiwa ilishwe. Roho iilishe, tunailisha neno la Mungu. Sasa usiposoma neno la Mungu na kulitafakari, unaifanya roho yako ikonde, inyong'onye, iwe dhaifu. Kwa hiyo mwili unapata nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yohana 16 mstari wa 24. Soma.
Yohana 16:24, neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu.
Bwana asifiwe. Hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Ili furaha yetu itimilike, lazima tuombe. Amen. Tuombe. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi mnaonaje siku ile ya mkesha wa kanisa tunapoomba masaa 24 alafu tujae hivi kanisani usiku? Hebu muangalia kushoto na kulia kwako. Bwana asifiwe. Sasa tujae hivi.
Mpaka mnashindwa mahali pa kuombana, tunajaa kila mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Nina mashaka wengine tangu wameokoka hawajawahi kuja kwenye mkesha. Yaani hawajawahi kuja kwenye mkesha, kwenye maombi. Amen. Huo ni upungufu. Amen. Biblia inataka sisi tuombe. Tujifunze neno la Mungu, lakini tuombe kwa bidii. Niona kwenye group wanaulizana, mmoja anauliza kwa nini tuombe? Bwana asifiwe. Maombi yana umuhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Amen. Usipoomba ni kama umejiziba pua usipumue. Huwezi kuishi. Kwa hiyo maombi ni pumzi ya muumini. Haleluya. Ukishindwa kuomba manake pumzi yako inazidi kuisha. Ndio maana Biblia inasema azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Na tunapata nguvu tunapoomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo asiyeomba kila siku ni wa kuzimia zimia tu na kumwagia maji kila wakati ili afufuke. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanamwagiwa maji kila siku. Na tunamwagiaje maji? Anapokuja Jumapili tunamwagia maji hivi ili afufuke. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa ili furaha yenu ipate kutimilika. Kumbe usipoomba huwezi kuwa na furaha. Furaha yako haitatimilika. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa ili furaha yenu ipate kutimilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tusipoomba hatutapata. Na kwa sababu hatutapata hatutakuwa na furaha. Tutakuwa tunatembea katika hali ya huzuni kwa sababu hatujapokea mahitaji yetu. Amen. Kile unachokitazamia, Biblia inasema usipokipata moyo wako unashuka, unainama kwa sababu hujapata. La tatu, ili tupate kuzaa matunda lazima tuseme hapana kwa shetani na dunia, kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Sema hapana kwa dunia. Amen. Bwana asifiwe. Sema hapana kwa dunia. Sio kila kitu kinafaa. Mtume Paulo anasema chakula ni kwa tumbo, lakini sio kila chakula kinafaa tumboni. Sio kila kitu kinaliwa. Vingine lazima uvizuie visikujie. Vingine lazima vikupite kwa sababu havichangii maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Havichangii maisha yako ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Niona tena nyingine, wanazungumzia habari za mvinyo. Kulikuwa na mjadala wa mvinyo kwenye grupu pia. Bwana asifiwe. Nilikuwa Italy. Ili Italy wale wazungu walikuwa wanapenda kuweka mvinyo. Nikasema mimi situmii mvinyo. Kwa nini hutumii? John, kwa nini hutumii mvinyo? Akasema ni kilevi. Mimi situmii kilevi. Wazungu wanakuheshimu kile unachokitaka kwa sababu wanajua hawataki kukukwaza. Wewe wakawa wanatumia, wasema jamani, tafuteni juice kwa ajili ya John. Bwana asifiwe. Kwa sababu kitu kikikuletea hukumu hakikufai. Hawezi kula tena kwa furaha. Kwa sababu kinakuletea hukumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho mtu anakisema ukitumie basi lazima wewe ukitumie. Haleluya. Uwe na msimamo. Wewe aliyekuokoa ni Mungu wako, na wala hajajaribisha, ni hakika amekuokoa. Kuwa na msimamo na yale ambayo Mungu ameyatenda kwako. Bwana asifiwe. Usibebewe na mtu wokovu wako.
Yaani wokovu wako wewe asiubebe mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unamtazamia mwingine ili wewe uendelee kuishi na maisha ya wokovu, hujaokoka. Bwana asifiwe. Kusema hapana kwa shetani, lazima useme hapana, hiki hapana. Haijalishi watachukuliaje, lakini ukishasema hapana, siku zote ukiwa upande wa Mungu lazima Mungu atashinda. Amen. Watu wengi tunapenda ku compromise, kukubaliana na hali. Watanionaje hapa? Watakuonaje? Wewe unataka wakuonaje? Au Mungu akuonaje? Bwana asifiwe. Taka Mungu anakuonaje? Tumesema Mungu wetu ni roho, nao wamwabudue mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo pale pale unapotaka watu wanakuonaje, ujue Mungu ambaye ni roho yuko pale. Unamheshimu Mungu au unawaheshimu watu? Amen. Unamheshimu Mungu au unamheshimu mtu? Bwana asifiwe. Hofu, tunawaheshimu sana wanadamu. Na Biblia inasema ole wake yeye anayemheshimu mwanadamu. Afadhali amheshimu Mungu, manake Mungu anaua roho na mwili. Lakini mwanadamu anaua mwili tu. Na hata hivyo hutakufa, Mungu atakulinda. Bwana asifiwe. Yoyote ambaye amekusudia mabaya kwa sababu tu umekataa kufanya mapenzi ya mwili, huyo hawezi kukushinda. Mungu atakuwekea wigo na ulinzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuenende katika roho, lazima tutimize mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu hayaonekani kwa macho ya nyama, wanadamu hawayaoni. Dunia haiwezi kumwona Mungu isipokuwa wewe unayemcha Mungu. Haleluya. Nikwambie, nikuulize, afadhali kule China nilikuwa nao, nimeenda na ndugu zangu wengine. Je, pale nilipokwenda huko Italy, nilikuwa peke yangu. Kwani ningekunywa nyinyi mngejua? Sema hata mke wangu asingejua kama nimefanya nini, nimekunywa. Si ajabu ningekuwa tena wanasema mvinyo ukinywa inataka unywe tena na tena na tena. Si ajabu ningeenda chumbani kwangu nimeelewa hoi. Bwana asifiwe. Pombe ni pombe tu. Usiniambie eti ni mvinyo, sijui ndio ukila chakula inalainisha, hamna chochote. Shetani ni yule yule amejibadilisha rangi tu. Bwana asifiwe. Shetani huwa anaweza kujibadilisha rangi akawa kama vile ana utukufu fulani hivi, lakini ni yule yule. Akibadilika utamwona tu he, ameshachukua sura yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Waefeso 4:27.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Yaani usimpe nafasi. Ukimpa, kama umemsogezea ameweka mguu, ataweka na mguu wa pili pia. Haleluya. Kwa hiyo uwe mkali mapema. Watu wafahamu msimamo wako mapema. Tena eneo hilo usicheke wala usionyeshe tabasamu. Kama unataka usimpe kweli ibilisi nafasi. Usiwe soft. Kuna maeneo ambayo haupaswi kuwa soft, yani kuwa laini laini. Hata kama mtu alikuona mpole mpole, ikifika eneo hilo anakuona umebadilika kidogo, anajua yes, huyu anamjua Mungu anayemwabudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini maeneo kama hayo utakuta mara nyingi tunaanza kubadilisha na tunajirembesha rembesha. Sasa hata yule anajua kwamba huyu hana lolote. Bwana asifiwe. Kama ni binti unajulikana hauna chochote, Haleluya. Kwa sababu tayari hata sauti yako umeibadilisha, ni kama unapokea unachoambiwa. Hujaonyesha msimamo. Haleluya. Na hizi simu tulizonazo hizi simu hizi zinawapeleka watu jehanamu hivi hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Uongo ama kweli? Hata mwenyewe unapoenda jehanamu unajua kabisa hapa ninaenda. Hapa ninaenda kabisa jehanamu. Unajijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu simu unakuwa nayo wewe mwenyewe na ni mawasiliano yako wewe peke yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi zinawaharibu, zinawateketeza. Na katika mbinu ya hali ya juu ambayo shetani sasa hivi ameitumia ni simu. Hiyo imekwenda katika kiwango cha juu sana ambacho hata wale wenye msimamo ukifika eneo hilo lazima ainame chini kwamba hapa nimeshindwa. Bwana asifiwe. Kweli Mungu alisaidie kanisa. Haleluya. Onyesha msimamo, wala usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Petro wa kwanza 2:2-4. Petro wa kwanza 2:2-4.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maziwa yale yenye krimu, maziwa mazuri, maziwa ambayo yatakupa wewe nguvu, yatakupa afya njema. Yatamani, litamani neno la Mungu. Kubali kukaa miguuni pa kina Gamalieli upate kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Utamani wokovu ulioupata, tamani kile ulichokipokea. Amen. Yuda 1:20 anasema ukijijenga katika imani na kuomba katika Roho Mtakatifu, ili tuenende katika Roho, tujijenge katika imani. Kujijenga katika imani maana yake kukaa ndani ya imani ambayo tumeipokea ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimalizie na neno katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8. Isaya, alafu tunaenda kumwomba Mungu.
35 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Haleluya. Patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itakuwa njia ya utakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo njia yenyewe inaitwa njia ya utakatifu. Maandiko yanasema wasio safi hawatapita juu yake, hawataonekana. Haleluya. Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wanaosafiri, wajapokuwa wanaonekana kama wajinga. Unajua ukiokoka vizuri unakuwa kama mjinga. Amen. Siku hizi watu hawataki kuonekana kama wajinga, wanataka kuonekana wa kisasa. Ndio maana wanaweza kuambia, yani wewe kila siku kanisani, wiki nzima kanisani. Yaani anakuona wewe nini? Mjinga. Wewe kila saa kuombaomba. Kuna mmoja niwahi kumsikia anasema, yaani mimi vilokole navichukia, ndio maana vinakondeana kila siku kuombaomba tu. Na alikuwa nani, alafu katika watu waliokuwa anawaambia ni pamoja na mimi. Nashukuru sasa hivi nimenenepa nenepa kidogo. Bwana asifiwe. Yule ndugu sikusema kitu, lakini hakuchukua raundi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuchukua raundi. Kwa sababu pale alimtukana Mungu moja kwa moja. Kuna vitu ambavyo haupaswi kusema.
Afadhali unyamaze kimya. Unasema vilokole navichukia, tena anasema huko ana kinyanya fulani hivi. Yaani unamfanyia Mungu wangu unamnyanyapaa. Bwana asifiwe. Wajapokuwa wanaonekana kama wajinga, lakini hawatapotea. Maandiko anasema watakuwa katika njia sahihi. Biblia anasema enendeni katika roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Haleluya. Mungu wetu sisi ni roho, tena wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Oh, Mungu wetu twasema asante.
twasema asante.
Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Maandiko anasema enendeni katika roho, kamwe hamtatimiza mapenzi ya mwili. Na Mungu wetu ni roho, tena wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Inawezekana katikati yetu yupo ameingia, lakini bado hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maanake hajaongozwa sala ya toba, hajaokoka. Kama mtu wa jinsi yupo, hebu nyosha mkono wako pale ulipo tupate kukuombea, wala usiogope. Mungu akubariki binti yangu. Mungu akubariki na wewe pia. Asante. Asante kwa ajili ya hiyo mikono. Mungu anakupenda na anakujali, ndio maana amekuleta ili akuokoe. Chukua hatua nyingine, njoo hapa mbele nikuombee sala ya toba. Njoo, sisi sote hatukuwa tumeokoka kabla, lakini kabla Bwana Yesu alitujia tukaokolewa. Binti yangu pale pale nyuma amenyosha mkono. Simama hapo. Na binti hapo nyuma ya mama ya Vanessa. Usiogope, njoo tu, usiogope binti yangu, njoo, usiogope. Kama kuna mwingine pia, kama kuna mwingine, usiogope. Yesu anakupenda na anakuwazia mambo mema. Piga magoti hapa Bwana Yesu. Piga kama alivyopiga huyu. Okay, tukiwa tumefunika macho, endelea omba taratibu ndani ya moyo wako. Anza kutafakari, je, unaenenda katika roho? Je, unayafanya mapenzi ya Mungu? Nyinyi mlio mbele yangu mnifuatishe maneno haya mkiwa mmefunika macho yenu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Kuja mbele zako,
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
tambua mimi ni mwenye dhambi, ninakuhitaji wewe Yesu upate kuniokoa.
Ninakuhitaji wewe Yesu upate kuniokoa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo niwe mali yako wewe Yesu Kristo.
Tangu leo niwe mali yako wewe Yesu Kristo.
Asante kwa kuniokoa na kuniponya maisha yangu
Asante kwa kuniokoa, kwa kuniponya maisha yangu, katika jina lako Yesu.
katika jina lako Yesu. Nyamaza na mimi nitaenda kukuombea sasa. Baba, katika jina lake Yesu, asante kwa ajili ya watoto hawa Bwana waliosimama katika madhabahu yako Kristo. Mungu mtakatifu, kwa vinywa vyao, kwa mioyo yao wamekuamini na kwa vinywa vyao wamelikiri jina lako mbele za uso wako Bwana. Nami nawakabidhi sasa mikononi mwako Mungu mtakatifu, nikiwaweka wakfu katika jina la Yesu. Navunja kila nguvu ya adui, kila mamlaka za giza, roho zote chafu za kuzimu, naziapisha katika jina la Yesu Kristo, zikamtoke na kumwachia kwa jina la Yesu. Toka mamlaka za kuzimu, toka nguvu ya uharibifu, toka nguvu za kichawi na kishirikina, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nabomoa kila madhabahu ya kishetani, toka imwachie kwa jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui, toka shetani, toka adui katika maisha yake. Bwana Yesu, anza ukurasa mpya katika maisha mapya Bwana ndani yako Yesu Kristo.
Watunze, walinde, waponye, waokoe, waepushe na kila kusudi baya la adui. Hila za shetani zikashindwe juu yao. Takasa nafsi zao, roho zao na miili yao. Neema yako Mungu ikawafunike, e Bwana. Wawezeshe mahali. Kama kuna mgonjwa katikati yetu, njoo mbele. Kama wewe ni mgonjwa una shida, njoo. Yesu ataweza kukusaidia, kukuokoa na kuponya. Kama kuna mtu ana shida yoyote, usiogope, njoo tu mbele. Tutakwenda kuomba kwa ajili yake. Kama una shida yoyote, mwamini Mungu tu. Toka mauti na kuzimu. Toka na kuapisha. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka, achia. Toka. Wewe uliye nyuma kule, weka mkono wako juu ili niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina lake Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa kuwaweka nyumbani mwako, mfalme wa uzima. Naomba baraka juu yao, naomba uzima juu yao. Uwafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Ulinzi usiokoma ukawe juu yao Bwana. Waepusha na kila kusudi baya, maana wewe Mungu wetu ni roho, nasi tumepasa kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunapofikia mwisho wa ibada hii Mungu, naomba Bwana Yesu uponyaji juu yao, naomba uzima juu yao, naomba Bwana Yesu kawafungue na kuwaweka huru mbali na vifungo na mamlaka za giza, katika jina lake Yesu. Mungu nakushukuru nikikutukuza na kuinua katika jina lake Yesu. Amen. Mungu awabariki, muende na amani ya Bwana.